Maisha mengine yakaendelea. So ilikuwa imekaa hivi.
Mama yake yupo na ndo mtoto wako wa kwanza.
Levo mama yake yupo, aliolewa na jamaa mmoja kashamzalisha watoto kibao. Umeona? Kashazalisha watoto huko, ana watoto kwa sasa hivi mwanangu yupo na mama yake yupo, anaendelea shughuli zake na mme wake. Au sio bana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mambo ya mapenzi ndio hivyo, ni misukosuko. Kwa sasa hivi umeona niko na Marubi na maisha mengine yanaendelea. Very nice.
Sawa. Basi sawa.
Yeah. Kama kuna mtu mwingine ana swali? Yes.
Nitaka kujua kuhusiana na Hashim Thabiti, bado anaendelea kuwepo Pazi ama alikuja kwa muda mfupi tu alipata?
Yeah, nadhani Hashim Thabiti aliingia mkataba na Paz. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anapaswa kushiriki kwenye kila jambo la Paz. Umeona bana? Hicho ni vitu ambavyo ni mambo ya content, sasa ni mambo ya mikataba ya ndani.
Tueleze kidogo ikoje, kwa sababu tunafahamu Hashim Thabiti ni mara nyingi anakuwa nje ya Tanzania.
Yeah, ndio maana nakwambia kwamba atashiriki kwenye kila jambo la Paz. Hakuna haja ya kuelezea sana. Yeye ni mchezaji wa Paz na hayo ni makubaliano kati yake yeye na Paz. Kwa hiyo kama hatoshiriki Rwanda, basi kwenye mashindano mengine yanayokuja atashiriki, kwa sababu ni mchezaji wa Paz na anaipenda Paz, anapenda kuitangaza Tanzania. Hashim Thabiti.
Asante.
Asante sana.
Levo, kuna swali hapa. Ilikuwa rahisi kwa Mama Ruby kumsamehe Asma?
Mimi mambo ya Asma kwa kweli tumeshamalizana nayo. Hayo hatuwezi kuzungumza. Mambo ya Asma hayo tushaachana nayo. Kwanza ni mtu ambaye anaendelea na maisha yake na mimi naendelea na maisha yangu kwa ajili ya kuokoa familia yangu.
Na unasafiri Baba Levo?
Mimi lazima. Sasa ushawahi kuona na ni timu inasafiri na mwacha Baba Levo. Jana nimetoka Ivory Coast, leo naenda Rwanda na nitakuwa niko Rwanda pale.
Sawa sawa.
Niko pale katika mambo ya kula kuku kwa mlija.
Baba Levo, mimi moja tu la kumalizia jamani.
Basi sawa. Tumalize.
Umesema Mzenji ni bosi wako wa pili baada ya Diamond. Kwa nini Mzenji asiwe bosi wako namba moja?
Ni kwa sababu moja tu, Diamond Platnumz alianza na kwa namna moja au nyingine itakuwa sio vizuri kumtoa mtu ambaye amehama kufungulia njia na kumweka mtu mwingine, lakini nguvu aliyoiweka Mzenji kwenye system yangu ya maisha ni the same kabisa na nguvu ambayo anaweka Diamond Platnumz kwenye maisha yangu. So Diamond kwa sasa hivi simtumii tena kupata hela. Yaani siendi kwa Diamond naomba eti 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Lakini kwa Mzenji naomba. Sijui kama unanielewa. So umeona Diamond sasa hivi natumia brand yake kupata deals, lakini Mzenji ni cash, ni mtu wa cash. Ananisaidia sana jamaa, sitaki kuongea mengi. Ananisaidia sana.
Ishia.
Yeah, okay. Yes. Saa 12 tukutane airport jamani.
Nafikiri
Asanteni sana kwa kuja. Thank you.
Baba Levo umemkataa Meki.